Eyo eyo, what's up, what's popping watu wangu? Huko hapa na your boy Justin Sifa ndani ya TAS TV, Kindumbwendumbwe mtaani. Yeah, kipi bora hapa ndo nitakuwa nakuuliza swali la leo baina ya mzazi kukulipia school fees uendelee na masomo au kukupatia pesa yako uanzishe biashara. So kwa kifupi unaniambia tu jina yako alafu unanipea maoni yako. Unaitwa nani brother?
Naitwa Vincent Kamau kutoka zile pande za Kiganjo.
Oe, Vincent, sasa nikuulize hapa ndani ya Kipi Bora leo swali letu ni kati ya mzazi kukulipia school fees uendelee na masomo au kupatia hiyo pesa uanzishe biashara, unataka gani au una prefer gani?
Yeah. Ehe. Ndio.
Unaona aje, maoni yako ni gani?
Kati ya mzazi kunipatia pesa nijianzishe biashara ama anilipie shule nisome.
Ah. Mm. Mm.
Ya kwanza mimi naona heri kupatiwa pesa nianze biashara nijiandike, kwa sababu wakati unaenda pale shule ukiangalia na course mingi zenye tuko nazo,
Mm. Oh. Mm. Mm.
sio mambo na kujiandika, hapana.
Ah. Ah.
Unasoma ndivyo ukitoka uende ukaandikwe.
Ah. Mm.
Lakini wakati nimepatiwa hii pesa nijianzishie biashara yangu, nani atakuwa anaandikana?
Mm. Mm. Mm.
Si ni mimi?
Si ni wewe? Ah.
Kwa sababu nilianza biashara lini?
Mm.
Kitambo, nikiwa in my 20s.
Mm.
Nimefanya mistakes, nikafanya mistakes, nikafanya mistakes, nikajua nikienda hivi na hivi na hivi nitafeli, lakini nikienda hivi nitapata.
Mm. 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 So kwa kifupi Vincent, unasema kwa heri mzazi akupatie hiyo pesa uanzishe biashara kuliko kulipia school fees uendelea masomo. Si ndio?
Naam, mimi naona heri mzazi anipatie pesa nianzie biashara kuliko masomo.
Mm. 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 Ah, asante sana Vincent kwa maoni yako. Shukran sana.
Aya, asante. Aya, fiti fiti.
Tupatane ndani ya TAS TV tena Kindumbwendumbwe mtaani next time. Ni sawa? Mm.
Safi safi. Nimeshukuru pia nami.
Ah. Eyo, ni aje brother?
Ah, poa poa sana.
Fiti, wanakuita nani?
Hapa wananitanga Makutesa ama Magariani.
Okay, uko na mimi Justin Sifa hapa kutoka TAS TV ndani ya Kindumbwendumbwe mtaani, kipi bora?
Ehe. Ehe.
So nakuuliza ni siku ya leo, kipi bora kati ya mzazi kukulipia school fees uendelee na masomo au kupea pesa yako uanzishe biashara?
Mimi kwa maoni yangu naweza sema heri anipatie hiyo do niende nikaanzishe biashara juu nikienda kuanzisha biashara itatusukuma si wote, lakini nikienda shule kitu nitaenda kuelewa hapo ni kalamu nitashika tu.
Ah. Na ni kama atakuwa amerusha hiyo pesa ama?
Atakuwa tu amepoteza tu juu mimi hakuna kitu itanisaidia hapo kwa hiyo shule na itaharibu wakati.
Oh, so unasema ila kupea hiyo pesa uanzishe biashara na ujipange kivyako, sio?
Si ndio? Siko hivyo tu.
Okay, thanks sana brother.
Ehe.
Tukutane tena wakati mwingine ndani ya TAS TV Kindumbwendumbwe mtaani, kipi bora.
Si ndio?
Shukran sana.
Kismat, kismat, uradi.
Ah. Ah. Yo yo, ni aje brother?
Ah, poa sana.
Okay, uko na Justo hapa kutoka TAS Media, au sio?
Ah.
Ndani ya Kindumbwendumbwe mtaani, kipi bora. Leo nakuuliza kipi unaona ni bora kati ya mzazi kukulipia school fees uendelee na masomo au kukupea pesa yako uanzishe biashara?
Mi maoni yangu ni anipe pesa yangu niendelee na biashara, niendelee kufanya biashara juu unaweza waste your school fees huku na hii Kenya sahii lazima ukuwe na connections actually ndio upate kazi.
Mm. Ah. Mm. Mm. Mm.
So na prefer upewe hiyo pesa uanzishe hiyo biashara yako.
Mm.
Yeah.
So kwa kifupi brother, unasema heri mzazi akupee hiyo pesa uanzishe biashara ujipange kivyako kuliko akulipie school fees uendelee na masomo.
Yeah, hivyo ndivyo nasema.
Okay, thanks sana brother. Tukutane tena ndani ya TAS Media Kindumbwendumbwe mtaani ukiwa nami tena Justin Sifa. Ni sawa?
Yeah.
Asante sana, shukran.
Ah, karibu.
Ah.